Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Leo tupo katika kitongoji cha Mndimanga, kata ni Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Huku bwana burudani vizuri vinapatikana huku. Sasa napiga story na madogo ambao wanapata burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kutokea kitongojini hapa. Mambo vipi dogo?
Poa,
Marahaba, kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Fadhili.
Naona unapumua, una enjoy kwa kiburudani ambacho tumekukuta tunaendelea nacho hapa, au sio? Labda nataka kupata historia kidogo. Huu uwanja nani aliuanzisha? Ilikuwa wazo la nani na ulianzaje?
Lilikuwa wazo la watu hapa hapa, watoto wadogo wadogo, ukaendelea mpaka sasa bado tunaendelea kucheza.
Na kiwanja ni cha mtu au cha serikali?
Cha mtu.
Kwa hiyo akiamua leo bwana tokeni, mnatoka.
Tunatoka.
Kwa nini mnaamua kuja hapa kuchezea hapa na sio kiwanja kile ambacho wachezaji wengine wanachezea cha kata cha pale mjini Kabanga?
Watu wanazidiana uwezo, mtoto hawezi kwenda kucheza na watu wazima. Kwa hiyo inabidi tukae sehemu yetu, tucheze, tufurahi kwa pamoja. Baadaye tuondoke tuende nyumbani.
Tunaona mnacheza, labda ungeniambia kabla mjaanza kucheza ni kitu gani ambacho mnazingatia mnapoingia uwanjani, kwa sababu tunaona mchezo wa mpira kwa kawaida unatakiwa kuwa na wachezaji 11 uwanjani. Sasa nyinyi mnaweka labda idadi ya wachezaji au mnachaguana tu ambao wapo hao hao mnapata burudani?
Inatokana na watu ambao wanakuwa wamejitokeza uwanjani. Wakiwepo wengi huwa tunafanya 11, lakini wakiwa kidogo kama 6 6 5 5 hivi.
Kwa hiyo hata wakija sita mnacheza watatu watatu pia.
Tunacheza.
Okay, labda katika uchezaji wenu ni changamoto zipi ambazo mnazipitia? Kwa sababu nikiangalia naona mmevaa nguo za kawaida tu ambazo mnavaa nyumbani.
Kwanza ukiangalia watu wengi hawana uwezo. Unaweza ukakuta kwanza unataka kucheza na unaweza, lakini hauna vifaa vya kutendea. Hapa kwanza tuna changamoto ya jezi, viatu na mipira. Vile vile na hiyo ni changamoto ambayo inaweza ikasababisha tusiweze kuendelea.
Wewe labda katika mchezo huu wa mpira unajitazama wapi labda kama miaka 10 ijayo au 20 ijayo?
Nitakuwa vizuri.
Una ndoto za kuchezea klabu gani hapa Tanzania?
Simba
Kwa nini Simba?
ni timu nzuri yenye uwezo Tanzania.
Na pengine labda ni mchezaji gani ambaye unamkubali Tanzania?
Watanzania au Sako, kuna unaweza kuangalia kwanza golikipa Aishi Salum Manula, kaenda pale kwa Kibu na John Ko Mohamed na wengine wengi tu.
Okay, labda pengine unadhani kwa mazingira ambayo unacheza leo unaweza ukafikia ndoto za wachezaji hawa ambao umeshawataja hapa?
Inatokana
Kwa nini inatokana?
kwa sababu yawezekana unaweza, hauna mtu wa kukuendeleza.
Sasa kupitia Simamia TV, na ndio maana tunapita kila kona, kila uchochoro kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji ambavyo vinapatikana ili kama kuna wadau ambao wanaweza kusupport waweze kusupport. Sasa zungumza na wadau ukiwaangalia kabisa kwenye screen ya Simamia TV, uambie ni vitu gani ambavyo unatamani ili uweze kutimiza ndoto yako ya kucheza mpira pamoja na watoto wenzako ambao mnacheza katika kiwanja hiki. Alafu baadaye mwishoni utaniambia uwanja huu mnauhitaji.
Kwanza mimi natamani tuweze kuwezeshwa, tukasongeshwa mbele,
Kuwezeshwa kama vitu gani?
tukapewa mipira, tukapewa jezi na uwanja wetu ukafanywa matengenezo mazuri.
Sasa hebu tuambie pia, nilisema mwishoni utatuambia uwanja huu mnauhitaji.
Uwanja huu Mundimanga FC.
Mndimanga FC. Bwana hatari sana. Hebu malizia na majina yako alafu niongee na mtu mwingine chap chap hapo.
Kwa majina naitwa Fadhili Yusuf.
Mkazi wa wapi?
Mundimanga.
Unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili. Mimi nilikuwa najua labda uko shule ya msingi. Kumbe ushaupiga mwingi umefika huko. Okay, poa. Okay, niko na mchezaji mwingine hapa. Mambo vipi dogo?
Poa, shikamoo.
Maana unaitwa nani?
Jacob Gaspar.
Mkazi wa wapi?
Umesemaje?
Unaishi wapi?
Pale chini ya sokoni Mndimanga.
Mndimanga. Kwa wote mnaishi Mndimanga. Okay. Nimeona mlikuwa mnaendelea na mchezo wa mpira hapa. Labda kwa upande wako ni vitu gani ambavyo vinakupa changamoto katika uchezaji wako wa mpira? Kwa sababu unaona chini umepiga ebo ebo, umevaa nguo za nyumbani na koti, lakini pia nimeona ukiuchapa vizuri hapa uwanjani. Changamoto unazozipitia kwenye uchezaji wa mpira ni zipi?
Huwa nikicheza najisikia vizuri na ninajinyosha vifaa vyangu vya mwili.
Labda ni kitu gani kinakupa shida unapokuwa unacheza?
Huwa napata shida pale ninapokuwa sina viatu. Naweza ukawa unaenda na mpira ukapiga chini ukaumia.
Wewe una ndoto ya kuchezea klabu gani Tanzania?
Yanga Sport Club, kwa sababu ni timu bora nchini Tanzania.
Kwa nini Yanga? Mchezaji gani unamkubali unasema da, huyu natamani niwe kama yeye?
Aziz Ki
Kwa nini Aziz Ki?
kwa sababu ndiye anajua kucheza.
Pengine unadhani kwa mazingira yako haya ambayo unacheza unaweza ukafikia kiwango cha Aziz Ki?
Sifikiri, lakini naona kama anaweza kufikia kwa sababu ya ndoto zangu nilizo nazo.
Kwa unatamani kuwa kama Aziz Ki. Sasa ongea na mtazamaji wa Simamia TV, lakini pia mdau wa michezo, ni vitu gani ambavyo unatamani akusupport, kwa sababu sisi tunapita kila eneo kuibua vipaji vyenu ili kuhakikisha kama kuna watu ambao wana moyo wa kuwasaidia waweze kuwasaidia. Sasa sema nao kupitia Simamia TV.
Naweza mkatusaidia kutununulia jezi na viatu na mpira na kutusafishia uwanja wetu, japokuwa sio wa kwetu, ni wa mtu.
Mpate uwanja wenu.
Ndio.
Lakini pia jezi, mpira, viatu.
Ndio.
Vipi kuhusu walimu wa kuwafundisha kucheza?
Walimu wa kutufundisha au tutatafuta.
Mkitafuta wenyewe. Kwa mkishapata vifaa walimu inakuwa juu yenu.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru sana. Malizana majina yako.
Jacob Ntanga Gaspar.
Asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kupaja ambavyo vinapatikana huku, na kumbuka siku ya leo ikiwa ni timu ya Simamia TV, mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Afrika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa kutokea hapa kitongoji cha Mndimanga Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania.